Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online. Mimi naitwa Gatopas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, update leo nipo maeneo ya kwao Lydia ambaye ni kaka yake alichukua jiko. Na ukiangalia pale kwangu kushoto niko na mama mzazi ambaye ni mama yake mzazi wa Muya. Bana, mimi naitwa Gatopas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera Director M. Leo nataka nipige mastori na mama mzazi wa Mai ambaye ameolewa hapa, apate kutuambia vipi ameonaje ukubwa wa leo na ameonaje tukio leo na vipi mtoto wake jina lake nani, umri gani, maana tujapata bahati ya kuongea na mtoto wake. Bana, kama ni mfuatiliaji pia wa Sadi TV, zidi kufuatilia, zidi kuwekeza muda wako ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Tuoneke duniani chao. Shikamoo mamangu.
Maraba, mimi niko safi kabisa.
Unaendeleaje? Yeah. Siku ya leo imeamkaje labda kwa mama yangu?
Mimi naona kwa leo, siku ya leo imeamka vizuri kwa sababu nimezaa mtoto wangu na kwa sasa hivi amepata mme, wameungana leo na ninafurahi sana, yaani ni siku nzuri kwangu.
Yeah. Yeah. Au sio? Yeah. Au sio? Labda mama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Ongwa Mkasa Tantini.
Au sio? Ongwa Mkasa Tantini.
Naishi kwenye zone ya 3 village L1 2 kwa 2.
Yeah. Mtoto wako kwa majina anaitwa nani ambaye ameolewa hapa?
Sawa, mtoto wangu anaitwa Eugene Alenga.
Ana umri wa miaka mingapi?
Mtoto wangu ana umri wa miaka 20 kwa sasa.
Ana miaka 20 kwa sasa. Au sio? Nikupe kwanza hongera kwa mwanao kumzaa mtoto na alafu kuolewa, maana unajua kuolewa ni bahati.
Hiyo ni kweli, nimefurahi sana kuzaa mtoto na kwa sasa hivi amepata mchumba na leo wameungana. Hongera sana kwa mtoto wangu, hata kwa mimi pia kwa ulezi. Nimelea mtoto wangu vizuri mpaka akapata mchumba. Na leo wameungana.
Vipi mama, labda siku ya leo umekuja na surprise gani kwa mtoto wako?
Surprise ndio.
Siku ya leo umekuja na zawadi gani kwa mtoto wako?
Mimi nina zawadi nyingi kwa mtoto wangu. Leta zawadi wazione. Zawadi niletee zawadi za mtoto wangu.
Yeah.
Mimi kama mama mtoto nina zawadi zenye nimetayarisha kwa mtoto wangu. Ndio hizi mtaziona kwa sasa.
Yeah. Au sio? Umeleta zawadi gani na zawadi gani, labda beseni?
Nimeleta beseni, nimeleta drape, nina vitenge hapa, hivi vyote hivi, nina chupa la chai, nina vitenge ni vitano hapa, na drape hii, na chupa la chai na beseni hii.
Yeah. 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 Chupa la chai. Yeah. Au sio? Hongera kwanza mama kwa zawadi ya kumletea mwanao.
Asante, nimeshukuru baba.
Au sio? Kabla ya
Na sufuria hizi nimetayarisha kwa mtoto wangu.
na sufuria. Yeah.
Naona ameolewa kwenye familia. Hii ni sufuria kubwa ya kusonga ugali.
Kusongea. Yeah.
Alafu hizi mbili ni za mboga.
Pikia mboga. Au sio?
Ndio hivyo.
Asante kwanza kwa zawadi ya mwanao mama.
Nimeshukuru.
Yeah. Labda kabla ya mwanao hajaolewa na huyu mkwe wako, labda mke wako alishawahi kufika nyumbani ama mke wako mwanao alishawahi kumfikisha nyumbani? Kabla ya mwanao kuolewa, mkwe wako alishawahi kufika nyumbani?
Tayari alifika nyumbani na wakatoa mahali na tukaipokea kwa furaha.
Yeah.
Na kwa sasa hivi wameungana, wanakuwa mwili umoja. Nashukuru sana na nina furaha kubwa.
Yeah. Vipi kuhusiana na mama mzazi, labda mtoto wako amesoma kuanzia kidato cha ngapi ama ameishia kidato cha ngapi?
Mtoto wangu amesoma primary school, akasoma secondary school, na mtoto wangu hivi ana miaka 3 ya university.
Yeah. Yeah. University. Kwa hiyo itakuwa yeye na mume wake alikutana university, maana nasikia kuwa mume wake pia naye alikuwa university.
Wamekutania humu humu, ni watoto wa Nyarugusu.
Yeah.
Wamezaliwa Nyarugusu, lazima walikuwa tu na relation, lakini wote ni waumu.
Wote ni waumu. Au sio? Labda huyo hapa ni mtoto wako wangapi kwenye familia yako?
Huyu ni mtoto wangu wa 6 kwenye familia yangu.
Yeah. Wa kwanza labda anaitwa nani? Ni wa kiume ama wa kike?
Wa kwanza ni wa kike, anaitwa Georgette Alenga. Wa pili Matumaini Alenga.
Wa pili?
Wa tatu anaitwa Maua Alenga.
Yeah.
Wa nne anaitwa Mariamu Alenga.
Yeah.
Wa tano anaitwa Kasongo Alenga.
Kasongo Ale wa Wa sita.
Na yeye ndo Wa sita sasa.
Aya mama, vipi mmoja wapo ya watoto wako huyu ndo wa kwanza kuolewa ama kuna wengine washaolewa kabla?
Nina watoto 4 sasa, huyu ndo wa 4 sasa wanaolewa.
Kwenye familia yako una wavulana wangapi na wasichana wangapi?
Kwenye familia wangu nina wavulana wa 4 na wasichana wa 7, ndio 11.
Kwa 11. Au sio? Kwenye watoto wako wote hao wangapi ambao washazaa labda?
Nina watoto 4 waishazaa.
4 ndo washazaa. Wa kiume vipi? Kuna wa kiume ambao washaoa ama bado wa kiume wote hawajaoa?
Kiume ameshaoa na ana mtoto.
Au sio?
Mmoja ndo ameshaoa na ana mtoto.
Una kipi cha kumwambia labda mkweo ambaye amekuchukulia mtoto wako?
Mimi nafurahi sana jinsi amenichukulia mtoto, naomba sasa ulezi. Nilelee mtoto vizuri.
Au sio? Asante sana mama. Labda una kipi cha kuongea kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo ninafurahi sana, naona kwenye mtoto wangu amekuja, amepokelewa na furaha, na hiyo imenipa na mimi furaha kubwa.
Mtoto wako alikuwa anajishughulisha na kazi gani labda kipindi yupo nyumbani?
Mtoto wangu kipindi alitoka kwa masomo nilimfungulia kazi pale nyumbani. Alikuwa anajihusisha na kutibu.
Kujihusisha na kutibu.
Kutibu wagonjwa.
Kutibu wagonjwa. Unaweza kuangalia labda kamera basi watu wakuone, useme mimi ndo mama yake fulani.
Nione mimi ndo mama mtoto, mimi ninafurahi sana kuona mtoto wangu leo ameungana, amepata mume na ameungana leo, na furaha kubwa sana.
Asante sana mama. Asante kwa muda wako.
Amina, amina.
Aya, nimependa sana.
Asante na mimi nashukuru.
Okay, poa. Bana, ulikuwa nami Thomas Diara, Mr. Kabrandi Kadogo. Hapa ni Sadi TV online. Kama ni first time kuja kwenye Sadi TV, subscribe, like and comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera ni Director M. Bana, najua ni ulisikia mengi kutoka kwa mama mzazi ambaye ni mama wa mamu ambaye ametoka nje leo. Bana, mimi natoka Thomas Diara, tuonane duniani. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV.